Watu. Baadaye sasa ikatokea Big Brother. Big Brother hii ndio ilisababisha mimi nikapata taraka.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza nilikuwa natumia muda mwingi sana kwenye internet kumtetea mdogo wangu. Richard alikuwa anatukanwa sana. Unaona, sasa mimi niko Marekani nikiona yale matusi naona hapa inabidi mimi nifafanue, siwezi nikakaa kimya. Unaona? Kwamba kuna kazi kwa kuna issue wanasema Richard ni Mganda, sio Mtanzania. Wanasema oh, Big Brother inabidi mumtoe Richard kwenye hiyo nyumba kwa sababu hapo mna watu wa kutoka Uganda wawili. Mumtoe. Sasa mimi nakuja nasema no, Richard alisomea shule Uganda. Richard alienda Uganda akiwa mdogo, ndio maana ana rafuzi, ana accent ya Kiganda. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nikiongea vitu kama hivyo, wale watu wa Big Brother wanasoma comments zangu. Kwa hiyo ilikuwa kwa kiasi fulani inachangia. Ikafika stage nikasema kama maki hiyo ya uraia hiyo ilikuwa muda mrefu sana inazungumziwa, karibu mwezi. Nikasema kwa nini msicommunicate na Tanzanian Embassy au Tanzanian Immigration, muulize status ya Richard Tanzania ikoje, tumalize ubishi. Wakisema hana chochote immigration, hana uraia, basi tutajua ni Mganda. Simple like that. Kwa hiyo hiyo ikawa imekufa. Kwa hiyo vitu vingi sana nilikuwa nafanya kwenye ile game, nachelewa kulala kwa sababu masaa tofauti nini. Sasa ikafika ile siku ambayo tunakaribia na ushindi. Tukiwa wakati tunakaribia kwenye ushindi, baba yangu sasa akawa anaanza kuogopa, kwa sababu ilisemekana Tatiana alikuwa anatembea na mwanamume tajiri sana South Africa. Sijui mwanamume ana own makasino, sijui nini. Watu wanaambia babangu South Africa mtu kupigwa risasi ni kitu chepesi sana. Richard asipoachana na huyo mwanamke atapigwa risasi, atauliwa. Kwa hiyo baba akawa anakonda, afu mnaongea naye baba kwenye simu anaambia Linda, maisha ya Richard yako hatarini sana kwa sababu yule mwanamke ana mwanamume wake, ana bwanake tajiri, na bwanake ana wivu, ana jealous, anaona vitu vyote vinavyofanywa hivi. I don't know what's going to happen to Richard akitoka mle ndani. Unaona, mbona anaambia sasa itabidi wewe uende. Inabidi wewe uende ukamwambie Richard achane na huyo mwanamke. Nikamwambia okay. Kwa hiyo nikamwambia mume wangu mimi inabidi niende zangu South Africa, nimwahi Richard. Kama ameshinda kama hajashinda, nimwahi tu nimwambie kama maisha yako yako hatarini, baba kanituma nikwambie. Unaona, ili asiye anazurura South Africa na msichana wanakula la, wana enjoy, afa anapigwa risasi. Mume wangu akawa anakataa, anasema no, huwezi. Afa ananiambia wewe ukishaolewa babako hana tena power. Babako hawezi akakutuma wewe sehemu wakati wewe ni mke wangu na wewe ukamsikiza babako. Wewe inatakiwa unisikize mimi. In a way, alikuwa very right. Alikuwa yani simbishi. Lakini sasa hapo ikanabidi ni choose sasa. Ni choose kumsikiza mume wangu au niende ku save maisha ya mdogo wangu. Basi mimi nikamwambia no, I have no choice, inabidi niende sababu mdogo wangu atakufa. Akanambia even if you have to lose your marriage you'll go. Nikamwambia yes. Mimi nizani utani. Nikasema yeah, even if I have to lose my marriage I'll go. Basi akanipa ticket. Nikaenda. Tukaenda South Africa, bahati nzuri Richard akashinda. Mimi nikaa nafanya timing tu ile. Nasubiri tu nipate time nikiwa naye sababu muda wote ni fujo fujo, makelele, waandishi wa habari, Big Brother organization wako around, yeye ndo mshindi. Hapo Richard alishinda na kishindo kikubwa sana. Sidhani kama kuna Big Brother yoyote duniani au Afrika alishinda na kile kishindo. Na wao wenyewe hata wale wazungu siku zile, yani Richard alivyotoka, walikuwa kama wanatetemeka. Yani Richard inaonekana aliwaingizia pesa nyingi mno. Na ndio maana baada ya ile Big Brother dau likapandishwa. Kwa hiyo nikapata muda tukiwa kwenye gari, nimegeuka hivi naongea na Richard, nikamuuliza swali la kwanza. Unampenda Tatiana? Akasema no. Basi nikajua sasa hapa nina uwezo. Angeniambia yes nampenda. Sijui ningekuwa nianze wapi kumwambia inabidi uachane naye utauawa. Lakini alivyoniambia no, nikamwambia kwanza nataka ujue umemtesa mkeo. Umemtesa sana Ricky. Ricky hapa aliko ameondoka, hayupo Tanzania. Yuko Canada, ameuza furniture zote, ametoa mpaka satellite. Unaona? Nikamwambia sasa kitu kingine baba kanituma kaniambia nikwambie umwache mwanamke, maisha yako yako hatarini, unaweza ukapigwa risasi kwa sababu ya hivi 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 hivi. Akaelewa, akasema okay, okay, okay. Basi after that moment tuko kwenye minibus tunashuka pale, from that moment Richard akawa close na mimi na Louis. Yani in a way hata Tatiana kama vile alihisi kuna kitu hapa.
Basi tukamaliza mambo ya South Africa, nimefikisha ujumbe, nikarudi zangu Tanzania. Baba nikamwambia nimefikisha ujumbe, nikakaa kama wiki moja hivi, nikarudi zangu Marekani. Richard alivyokuja, Ricky akataki kumuona kabisa. Na baba Ricky naye alikuwa amekuja kutoka Canada. Baba akamchukua Ricky kwa rafiki yake maeneo ya Mbezi nafikiri. Aishi kwenye hiyo nyumba. Rafiki yake anaitwa Godi. Huyo sio rafiki yake, ni kama mwanae. Baba alimlea, alimfundisha mafriji. Sasa hivi ni fundi mafriji mkubwa. Yani is doing good. Ana nyumba yake na nini, ana maisha mazuri kutokana na ile elimu aliyopewa na babangu. Kwa hiyo akamwambia naomba unisaidie huyu daughter in law wangu ukae naye kwako. Akamweka pale. Kwa hiyo mimi nilipofika, Richard alipofika, baada ya zile pilika pilika zile za Big Brother, tukawa tumechukua kwenye hoteli gani sijui, tumewekwa na Mnet, tumekaa hapo tumekula dina, watu wameondoka. Mimi nikamwambia Richard, uwezi ukalala wakati Ricky yuko hapa. Uwezi kabisa, kama unataka kusamehewa, yani ukilala kesho yake ndio ukamuone, utakuwa unajaribia. We have to go now. Basi Richard akawaambia watu wa Mnet inabidi nitoke. Watu wa Mnet wanasema uwezi kutoka. Richard akasema no, lazima nikamtafute mke wangu, siwezi kulala. Kwa hiyo ikabidi waite ma bodyguards, ikaja gari, zikaja gari nafikiri mbili, zikawa tunafuatana nazo. Tukafika Mbezi, tukawa tunashauriana nani aende kati yetu sisi. Kakangu mmoja akataka aende, no Richard, mimi nikasema no, mimi ndo niende. Ikawa kuna mvutano fulani hivi. Nikasema mimi ndo inabidi niende kwa sababu mimi ni mwanamke, nitajua kuongea naye vipi. Na ni ukweli, mimi ni kazi niliyofanya mimi, angefanya mwanamume isingependeza. Unajua kwa sababu nilifanya nini? Nilimshika miguu. Sasa mwanamume mwingine ukimshika mwanamke miguu haifai. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nikamuona, nikamsalimia, akataki kusikiliza, lakini alinipa heshima. Nikamwambia please, naomba unisikilize. Nikamwambia Richard hawezi hata kulala. Kashindwa hata kulala mpaka akuone. Yuko nje. No, no, no. Amekaa chini, mimi nikaenda kwenye magoti nikashika miguu. Nakumbuka miguu meupe because ni Canadian. Miguu mizuri soft, nikaishika nikamwambia Wifi, please accept Richard. Nakuomba sana maisha ni mwangu ni mtu nimeshika miguu na sidhani kama nitafanya kitu kama hicho. Sidhani, yani nilivuka kipimo. Umenielewa eh? Ni kitu ambacho sometimes mtu unajuta kwenda chini mpaka unamshika miguu. Unaona eh? Lakini nilifanya hivyo sababu ya mdogo wangu. Akakubali. Richard akaja. Richard aliingia kwa mbwembwe. Richard kuanzia mlangoni anatembea na magoti. Kaanza kutembea na magoti kuanzia mlangoni mpaka alipomfikia mkewe. Basi mimi nikaondoka hapo nikawacha wenyewe wamaliziane. Yeah, kwa hiyo nilivyorudi Amerika sasa, kazi yangu zote zimeisha, baba yangu nimemtimizia kila kitu na wale ndoa yao nimeisolve, nika arrange hoteli waende zao Bagamoyo huko akamalize. Basi nilivyomtuma huko Richard, nikambonyeza Richard, nikamwambia yani usirudi Dar es Salaam bila. Akasema sawa sawa sawa. Nikamwambia make sure you do it. Akasema sawa sawa. Basi wakakaa Bagamoyo siku 4, walivyorudi namuuliza ehe, anaambia amekataa. Sasa imeshindikana dada Linda, haikuwezekana. Lakini baadaye sasa sijui alifanyaje mwenyewe. Alikuwa na hasira, sasa kweli aliumia sana. Hata mimi ningeumia. Sia kuona mwanamume wangu kwenye National TV yuko na mwanamke inauma sana. Basi mimi nikarudi zangu Marekani, wao walisameana. Basi alhamdulillah wakaendelea maisha yao vizuri, wakazaa watoto wawili. Anyway, sasa mimi nikarudi Marekani, nafika airport, mume wangu amekuja kunipokea airport. Yani ile chemistry haikuwa yenyewe. Hata anavyoendesha gari sio kama yeye, yani hamna communication. Baba vipi, how was Africa, how was the game, nothing. Amenuna mpaka tunafika nyumbani. Yeah. Basi kwa hiyo siku zinaenda, tumekaa labda tunakula dina, anaenda juu, unadhani labda atashuka, kumbe ndo kaenda kulala. Mimi mpaka nauliza watoto, go ask, go see, is he coming back or he is sleeping? Wanaenda wanachungulia, wanarudi, mommy, daddy is sleeping. Nasema oh, hata kusema good night. Unaona ikawa visa yani. Kwa hiyo baadaye na mimi sasa nikaanza kuona hii ndoa ishavunjika. What am I doing here? Bas ni sababu aliniambia hivi, if you have to lose your marriage. Na mimi nilimchagua mdogo wangu badala yake. Ukweli ikavunjika. Basi kwa hiyo mimi mara nyingi huwa namkimbilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaanza kusali, nikaanza kusali, nikaanza kusali. Basi nikapata mume mwingine.
Baada ya hapo Linda, nafikiri una watoto wangapi kwanza?
Wanne.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.